Hapa nimekutana na Mrs. Glory ambaye leo ndo ametolewa kusimamia ndoa ya Mr. and Mrs. Joseph. Karibu.
Asante, nashukuru.
Hongera kwa kupendeza.
Amina, Mungu ni mwema.
Umejipangaje katika kulea hii ndoa mpya?
Kwa sababu Mungu tunayemtumikia ametupa vipawa na karama, na wito wetu kama watumishi, kama mimi kama mchungaji, nitaisi rehema za Mungu iniwezeshe, maana tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo kupitia neema yake atanipa hekima ya kuweza kulea watoto wangu Joseph na Tekra.
Ilikuwa vigumu kiasi gani pale alipokuambia nataka au naomba usimamie ndoa yangu?
Of course haikuwa vigumu kivile, ila kimshtuko tu wa kawaida, kwa sababu alitushtukiza kwa muda mfupi sana. Basi kwa sababu sisi ni wazazi na mimi ni askofu wao, nimewalea miaka takriban 3 iliyopita. Ilinibidi tu nisitishe ratiba zote, nikubali kutumika kwa wakati unaofaa na usiofaa. Maana ndio maana thabiti ya kuitwa utii, niliweza kutii. Japo pia ilikuwa rahisi kwa sababu ilikuwa ni vitu vya dharura na vitu vya shughuli, unajua vina namna 1 2 3, lakini kwa neema ya Mwenyezi Mungu ametuwezesha mpaka sasa.
Wewe ni askofu, unawafahamu vizuri vijana wako.
Ndiyo, mimi ni askofu wao katika zoni ya Kefa, nilikuwa nawalea, baadaye nikahamishwa katika hiyo zoni, nikapelekwa sehemu nyingine ambapo sasa hivi wanalelewa na askofu mwingine. Kwa hiyo nawafahamu vizuri, namfahamu Tekra vizuri, namfahamu Joseph Jackton vizuri. Ni watoto wangu wa kiroho. Ndio akasema, mama, kama askofu tunaomba tusimamie, tutaweza kupata maudhui mazuri ya kuweza kulea ndoa. Ndoa sio kuvaa shera, kuna hatua nyingine ya ziada baada ya shera kanisani.
Naam, huyo ni Mrs. Glory ambaye pia ni askofu wao wa muda walipokuwa wanahubiri katika kanisa lililopita. Una lolote la kuwashauri kabla ya kanisani?
Ushauri wangu mkubwa sana kwa watoto wangu ni kuzidi kumtegemea Mungu wakitumia password tatu. Ya kwanza uvumilivu, ya pili upendo, ya tatu unyenyekevu. Uvumilivu, upendo na unyenyekevu. Katika hayo matatu yatawasaidia kuvuka kama mimi na mume wangu ambavyo tunavuka.
Uvumilivu, upendo na unyenyekevu. Hii hata wewe pia inaweza kukusaidia ambapo kama ukikaa na kuwafanyia kazi. Baada ya muda tutaingia kanisani na kufanya ibada takatifu ya misa ya ndoa. Nakushukuru sana mchungaji.
Amina, Mungu akubariki. Karibu sana kanisa la Efatha, liko Ungindoni, wilaya ya Kigamboni, chini ya mtume na nabii Josephat Elias Mwingira, tukisimamiwa na mchungaji wetu mpendwa, mchungaji Castori Samuel Kashinde ambaye anasimamia kituo cha Kigamboni. Nimeokoka na mpenda Yesu takriban miaka 9 sasa. Niliokoka tangia mwaka 2017 tarehe 11 mwezi wa 6, nikiwa natokea kanisa Katoliki, nikiwa kiongozi wa kwaya St. Joseph kanisa Katoliki. Kwa hiyo namuona Mungu katika utumishi wangu nikiwa Katoliki, na sasa ananitumia kwa viwango vikubwa, na nazidi kunyenyekea na kutii kwa ajili ya kuwaleta wengi kwa Yesu, akiwemo akina Jackton. Mungu akubariki.
Nashukuru sana.